Leo tutaenda somo linahusu katika malezi ya watoto na linatoka katika Mithali 22 mstari wa 6. Kabla sijaendelea, naomba mtoto mmoja aje kutufungulia kuomba kwa hafu.
Bwana Yesu asifiwe. Tufunge macho tuombe. Bwana Yesu, tuleta neno lako mikononi mwako. Bwana, ukaonekane sahi na muda huu tunapoenda kusoma, Roho wako akatufundishe sasa na mapenzi yako, tusitoke vipi tulivyo, bali Roho wako akae ndani yetu na neno lako likafanye kazi mioyoni mwetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaenda kusoma juu ya malezi ya watoto, na malezi yanaanzia nyumbani, na mwalimu wa kwanza ni mzazi. Kwa hiyo mzazi, ni jukumu letu kuwafundisha watoto katika maadili mema, na ni muhimu sana mzazi kuanza tuwafundishe watoto wakiwa wadogo. Na kuna methali inasema samaki mkunje angali mbichi. Hii hapa inamaanisha kwamba mtoto utakiwa umfundishe maadili mema akiwa mdogo. Kwa hiyo hata akiwa mkubwa anakumbuka yale aliyowafundisha wazazi. Kwa hiyo wazazi, ni jukumu letu kuwafundisha watoto maadili mema.
Amen.
Na tutakiwa tuwafundishe watoto kwa mfano kuomba, kutoa sadaka kanisani.
Amen.
Na shangaa wazazi wengi anakosea kitu kimoja, wanakosea kwamba anampa mtoto chenchi. Hizo chenchi zinamjenga kwamba akiwa mkubwa Mungu anahitaji chenchi. Hata siku moja ukimpa mtoto noti, anagundua kwamba atakiwa aende dukani akachenji ili aende kutoa sadaka. Hiyo ni vibaya kwa sababu hilo, unajua mtoto ana note kitu. Ana note kwamba ukifundisha kitu au kwa mfano ukitukana, anajua mtu akimkosea kidogo anatukana. Kwa hiyo ni wazazi, ni jukumu lenu kumfundisha mtoto.
Amen.
Kumfundisha mtoto. Na tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu hata watoto sasa hivi ni angalau sasa hivi wanajitolea kanisani asubuhi sasa hivi wanajitolea, anapanga kwa mfano anapanga viti, kuna wengine anapanga, wanatengeneza mixer nini. Na nashangaa wazazi nashangaa kwa nini mtoto asubuhi akienda shule, mtoto akikataa unamchapa, lakini mbona akija kanisani akisema, "Mama, mimi sitaki niende kanisani na usingizi," kwa nini usimchape? Tunajifunza katika kitabu usimnyime mtoto mapigo maana hatakufa.
Amen.
Unatakiwa umchape mtoto na agundue kosa lake alilolikosa.
Amen.
Kwa hiyo ni jukumu lenu wazazi umchape mtoto ili agundue siku moja, ukimchapa agundue siku moja ni mama alinipiga, nitakiwa niende. Kwa hiyo asubuhi anaamka, anajiandaa na anakuja kanisani.
Amen.
Na sehemu nyingine ya kujifunza mtoto ni kanisani. Kanisani mtoto anajifunza kuomba. Tumeona kwamba nyumbani mtoto atakiwa ajifunze maombi ya kuomba muda wa chakula, muda wa kulala. Nani anayeomba muda wa kulala? Watoto, nani anayeomba muda wa kulala? Amina. Wazazi mmefanya vizuri kuwafundisha watoto. Ni muhimu sana kujua maombi. Maana akienda kanisa lingine akiambiwa aombe juu ya hili ataweza kuomba.
Amen.
Nashukuru sana wazazi mliowafundisha watoto wenu kuomba.
Amen.
Na Nawashukuru hata wazazi na nashangaa wazazi wengi sana. Mbona sisi hapa kama mbona tutolee mfano hata Waislamu, watoto wengi Waislamu wanaenda madrasa, sio kwa hiari, ni lazima,
Amina.
ni lazima. Na wazazi mtoto akikataa kwenda madrasa anamfanyaje? Anamchapa. Kwa nini sisi Wakristo tusiwachape watoto wetu wakikataa kwenda kanisani?
Amina.
Muulize jirani yenu, kwa nini mnakosea wapi?
Unakosea wapi?
Muulize mwenzako unakosea wapi kama mzazi. Kwa hiyo ni jukumu letu kuwafundisha watoto maadili mema. Na kanisani kwa mfano tunamshukuru Mungu kwa mchungaji wetu kiongozi, amejua vipaji vyetu. Sasa hivi unaweza kuona sasa hivi watoto wanaimba kwaya, unaona sasa hivi Hamfu anaimba praise. Kwa sababu gani? Malezi.
Amen.
Amen.
Kama sio nyie tusingefika hapa.
Amen.
Kwa hiyo tutakiwa tuwafundishe watoto maadili mema.
Amen.
Na wazazi utakiwa umfundishe mtoto vitu vitatu. Sema vitu vitatu.
Vitu vitatu.
Cha kwanza, umfundishe neno la Mungu.
Amen.
Cha pili, elimu. Elimu ni muhimu kwetu kwa sababu utakiwa mfundishe mtoto asicheze huko barabarani. Ujue siku hizi watoto wana tabia mbaya. Kwa hiyo usiwajiunge, kuna magrupu mengi kwa sababu huko shuleni kuna tabia mbaya, watoto wanajifunza. Kwa hiyo usimruhusu mtoto ajiingize kwenye hilo group kwa sababu atabadilika. Na kwa sababu wazazi mnakosea sana, mnakosea kitu kimoja. Nyie kwenye mtoto akipewa homework unamlazimisha fulani, nenda kafanya homework, usipofanya homework nitakuchapa. Lakini mbona mnasahau, usiende mwambie mtoto wangu nenda kajifunze Biblia.
Amen. Hallelujah.
Unatakiwa ufundishe neno la Mungu sababu itamsaidia au itamjenga kwa sababu ya baadaye. Ujue hili ni kanisa la baadaye.
Amen.
Kwa hiyo tutakiwa tumfundishe mtoto malezi mema ili baadaye aweze kwa mfano mtoto anaweza usimdharau mtoto. Useme mwanangu hawezi kufanya hiki kitu, kumbe baadaye ataweza kufanya, maana baadaye utaanza kusema ha, jamani ningelijua ningefanyaje, ningemfundisha. Kwa hiyo jukumu letu kumfundisha watoto mema, na kwa sababu hivyo vitu vitatu kumfundisha neno la Mungu, elimu na tabia njema.
Amen. Amen.
Hizo tabia njema tunazipata wapi? Tunazipata kanisani na nyumbani. Ukimfundisha kwa mfano ukimtukana, kuna wazazi wengi sana mtoto akitukana anamwacha. Usimwache, utakiwa umchape. Ajue kosa lake amekosa wapi.
Hallelujah.
Ukimchapa baadaye utasema mwanangu, je, umekosea wapi? Umetukana hivi hivi na hivi. Kwa hiyo baadaye itamsaidia kwamba mama alinichapa ile siku, nitakiwa nisifanye ile kosa tena. Kwa hiyo ni jukumu lenu au letu kumfundisha mtoto maadili mema.
Hallelujah. Amen. Amina.
Na tunamshukuru Mungu, watoto wamebadilika sana sana sana. Kuna kipindi mpaka pastor anaona yani anaona yani hakuna mabadiliko. Kulikuwa hamna, yani kulikuwa kama ni sisi watoto saa nyingine hatuna mazoezi ya praise, Kwa hiyo sasa hivi watoto wamebadilika sana, kwa sababu wazazi unawalea watoto maadili mema, kwa sababu mtafurahi hata akiwa mkubwa atasema, da, mwanangu nimejitolea kwamba kumfundisha maadili mema, na baadaye itamsaidia kwamba ajifunze mema, na hata marafiki zake wakimwona, da, siku hizi fulani anafanya tabia nzuri, na mimi ngoja nicheze naye.
Amen.
Kwa hiyo ukimbadilisha mtoto wako utabadilisha watoto wengine.
Amen.
Amina.
Amina.
Amen.
Haleluya, tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Basi kama alivyosema mtumishi wa Mungu Praise, ni kweli swala la watoto ni